Sijui kama ulikuwa unajua. Kama ulikuwa hujui, leo nataka ujue kitu cha msingi sana. Huenda ulikuwa unafanya kwa mazoea. Si kweli dadangu, kakaangu, siku ya kwanza ulipokutana na mpenzi wako kwamba alikuwa anakupenda. Si kweli kabisa. Ile siku mwanamume anayokutongoza ya kwanza na akakutamkia neno nakupenda, kwamba kweli alikuwa anakupenda. Technically kilichotokea ni kwamba alivutiwa na maumbile yako, alivutiwa na muonekano wako, hivyo akili yake, mindset yake ikakutafakari kwenye tendo, yani hisia za tendo zikamjia kutokana na vile ulivyovutiwa. Kwa kijana akakaa akaanza kukutafakari wewe kwenye tendo ulivyo na jinsi atakavyo starehe au kupata raha au atakavyoburudika kama atakuwa na wewe. Hilo ndio jambo ambalo lilimjia, na hicho ndio kitu alichokuwa anakifikiria. Ndio akakuapproach, akakushawishi kwa mantiki au kwa maana halisi ya neno lenyewe kutongoza lilivyo, ili umkubalie. Na hata wewe bibie ulipokubali, au kijana wa kiume pale yule mwanamke alipokukubalia, usidhani kwamba wewe ulikuwa umeshinda sana. Hata yeye si kwamba alikukubali kwa sababu anakupenda. Yoyote yule alikukubali kwa sababu ya expectations zake, matarajio yake kwako. Alikutafakari, alikutizama siku hiyo ulivyokuwa smart, bila ya kujali kwamba gari uliokuwa nalo siku hiyo uliazima, bila ya kujali bling bling vile ulivyoshine kwamba nguo hizo labda uliazima, au una nguo tatu tu za aina hiyo na huo unazivaa kwa nadra unavotoka, bila ya kujali. Lakini ile good looking yako ilimfanya ahisi kwamba wow, huyu ni mtu makini, nadhani kwenye maisha yangu nitapata msaada huu, msaada ule, kwa sababu vitu vile ambavyo vinapishana. Mwanaume wakati anamtongoza mwanamke huwa anawaza tendo la ngono zaidi kuliko kitu kingine chochote kwa siku ya kwanza. Na mwanamke anapomkubali mwanaume huwa anawaza mtu wa kumkampani, mtu wa kukidhi haja zake, mtu wa kutimiza haja zake kifedha, kimatumizi na kitendo. Ndio maana kuna time pia anakuangalia muonekano wako wa kimwili, vipi huyu? Anaweza mikiki mikiki. Kwa hiyo neno kupendana kweli kweli huanza baada ya wawili hao kuungana siku hii. Sasa wanapoishi pamoja, kitu kinachokuja kuweka huu upendo ni kwamba expectations za mwanamke akute ni kweli vile alivyozani kwa mwanaume ndivyo, anamhimili vizuri kwenye tendo la ndoa, anakidhi haja zake vizuri, anamtimizia mahitaji yake na nini. Hapo sasa mwanamke anaingia kweli kwamba wow, it was true vile nilivyokuwa nafikiria. Anaanza kumpenda huyu mwanaume, na mwanaume naye kweli ule mwonekano wa nje na usafi na usmart na uko ndani ndivyo. That's why wanawake, yani nikwambie, usafi ni kitu cha msingi sana kweli. Performance yake nilivyo, kutokana na umbile lake nilivyoifikiria ndivyo, ana vile vimanjonjo vile ninavyovijua mimi. Nikipigia mfano hapa vya watoto wa Tanga nitaonekana ninapendelea. Lakini cha msingi ni kwamba watu watafikiri ana zile doido, akizikuta zipo anasema yes, right. Kutoka hapo sasa anaanza kuangalia ni mtu ambaye tuna match, tunaendana, ni mtu wa level zangu, tunaendana, kiwanja ninachokanyaga naweza kukanyaga, au mimi si mtu wa viwanja, yeye ni mtu wa viwanja. Ndio kile tunarudi kwenye somo lililopita kule, kujaribu kubadilisha tabia ya mwenzako ni kazi bure, kwamba watu wanatakiwa waanze kupima hapa. Kama mimi ni mtu wa viwanja, huyu binti wa watu ni mtu wa viwanja, au atakuja kuboreka kuna siku namuaga naenda kiwanja afu yeye namwache nyumbani. Kama yeye ni mtu wa viwanja, mimi sio mtu wa viwanja, je, nitakuja kuruhusu kwamba aende mimi nibaki? Au nitakuja kumfanya aishi aone kama vile yuko jela? Sijui unanielewa. Address ni kwamba unatakiwa kutambua siku ya kwanza hakuwa mapenzi, hakuna mapenzi, ni tamaa. Ila baada ya kuungana watu, sasa watu wanapoungana ndio husababisha mapenzi. Kwa hiyo ukimwona mtu pia ameachwa na mwanamume au ameachwa na mwanamke afu analia, ameumia, anasema ni kwa sababu yeye expectations zake, yale matarajio yake kwa mwenzake aliyaona yote. Sasa hataki kujali kwamba yule mwenzake naye alikuwa na matarajio yake ambayo kwake hayaoni, vile alivyodhani sivyo. Na kwa kuamua tu, wakati mwingine unajua ukiachwa unaokolewa muda. Yaani usipende tu kulalamika. Mtu amepima, ameona vile alivyotarajia kutoka kwako hamna, sivyo ulivyo. Anaamua kuache ili utafute mtu wa aina yako. Sio vitu vya kulialia. Lakini unalialia kwa sababu ukimwona mtu na mtu ameachana alafu hakuna mtu anayejali. Si kwa sababu kwa vile tu ashapigana mtaimbo. Sio kwa sababu hiyo tu.
Ni kwa sababu kila mmoja expectations zake, yale matarajio yake kwa mwenzake hayapo, hakuyaona. Yaani walikubaliana, lakini wakiwa ndani ya mchezo wakatambua sisi sio right. Lakini ukimwona mmoja kati yao ananungunika, ni kwamba yule aliona yule mwenzake ni right sana, lakini yule mwenzake sasa aliona huyu kwangu sio mtu right, sio mtu right, sio sawa kwangu. Alishaona huyu sio mtu sawa kwangu, akamtupa huko, akamdump. Sasa aliyepigwa dump analalamika kwa kuzijali hisia zake kwamba why, kwa sababu yeye amemkubali 100%. Hajui kwamba yule pia aliyemwacha amejali hisia zake kwamba huyu mtu kwangu sioni vile nilivyotarajia. Short and clear. Mthamini sana mtu ambaye hataki kukupotezea muda, anaamua kuachana na wewe baada ya kutambua kwamba wewe sie. Haijalishi mwingine anasema kanichezea, kakuchezea nini? Alikuchezea, mlichezeana. Na hii kuna siku tutaliongea hili somo. Tumeingia wote kwenye uwanja, wote tumeburudika, wote tumepiga game. Wewe umefika kilele chako, mimi nimefika kilele changu. Habari ya kwamba tumechezeana inakuja wapi? Au nimekupotezea muda? Room si tulikuwa wote, kama ni muda tuliupoteza wote room. Kama papaso papaso kila mtu alimpiga mwenzie. Kwa nini unaitupa tu kwa mwanaume wewe mwanamke kwamba ndio alikuchezea? That's stupid. Tuwe tunaheshimiana mawazo. Na tuwe tunajua kwamba siku ya kwanza tunapomkubalia mtu tumeingia kwenye mtihani wa majaribio ya kutazama. Tutafika, huyu ni mtu sahihi? Inapotokea sio sahihi, wewe unaweza kumwona yeye ni sahihi afu yeye akakuona wewe sio sahihi, atakudampu, usikasirike. Nitaka tukae na hili. Siku ya kwanza huwa ni siku iliyotawaliwa na uongo sana. Siku ya kwanza ya kuanzisha mahusiano. Usiache kusubscribe Mwenenu Media, bonyeza alama ya kengele. Tuna mengi sana ya kuwa tunazungumza na wewe. Chao.